Washikadau mbalimbali wa mchezo wa kandanda katika kaunti ya Lamu wamelalamikia changamoto tele zinazoukumba mchezo huu, changamoto na ambazo wanaeleza kuwa zimedumaza ukuaji wa soka huko Lamu na kuzima nyota za vijana wengi na ambao wana vipaji maridhawa katika kugaragaza mchuano wa kabumbu.
Unaweza pata ufadhili umepatikana kwa mfadhili, amekuja kuleta ufadhili, alafu pengine washikadau wengine kama FKF wanawaambia msicheze hiyo tournament. Inakuwa kitu kibaya, ina demoralize watoto wetu na inaturudisha nyuma.
Wakizungumza na wanahabari baada ya mkutano uliowaleta pamoja washikadau na washirika muhimu katika mchezo wa soka huko Lamu, washikadau hawa walieleza kukosekana kwa viwanja, kutokuwepo kwa wadhamini na unadra wa rasilimali muhimu za kuboresha mchezo wa soka kama baadhi ya changamoto sugu ambazo zinazidi kugandamiza ukuaji wa mchezo huu, changamoto na ambazo wanaeleza kuwa zinazidi kuzuia ukuaji wa talanta za wachezaji wengi ambao vinginevyo wangenufaika kucheza soka katika viwango vya kitaifa na kimataifa.
Ni kama viongozi wa Lamu wamekosa kudhamini mchezo wa kabumbu ya kwamba ni wa maana katika jamii, hawachukulii kama ni development, maana ile ni kama employment. Kwa hivyo kunahitajika nguvu kutoka kwa viongozi, na jambo lingine waweze kuboresha mpaka ile mazingira, kwa sababu kama swala la mzima la uwanja limeinuka, viwanja viko hali mbaya.
Aidha, washikadau hawa wakiwemo wakufunzi, wachezaji na wanaoienzi soka kwa jumla wameeleza kutoridhishwa kwao na hali duni ya mchezo wa soka katika kaunti hii, huku wakisema kuwa kutokuwepo kwa viwanja vilivyofikia viwango vya kimataifa ni hali ambayo inawalazimu wachezaji wengi kucheza katika sehemu zinazowatia katika hatari ya kupata majeraha, na kuongeza kuwa kukosekana kwa jezi, mipira na ndaluga ni hali ambayo inazuia uwezekano wa timu nyingi kushiriki katika michuano kikamilifu.
Sports Act 2013 ikuwe fully implemented na county government iweze kushirikiana na sports associations kulingana na Sports Act 2013, ndio tutaweza kufikia zile timu ziko ground na talent zile ambazo ziko ground.
Akizungumza wakati wa mkutano huo, mkurugenzi muhasisi wa wakfu wa Waridi Foundation Jennifer Waruingi alisisitiza umuhimu wa michezo katika kusuluhisha baadhi ya changamoto za kijamii, huku akisema kuwa ukuaji wa soka ni mbinu murua ya kupambana na matumizi ya mihadarati, ugaidi sawa na kuzileta jamii pamoja, na hivyo kusifia soka kama njia mojawapo ya kuhimiza uwiano na utangamano wa kijamii, akisikitishwa na kukosekana kwa ushirikiano miongoni mwa viongozi mbalimbali katika kukuza mchezo wa soka huko Lamu.
Tumeweza kuongea pia changamoto ambao kwamba vijana wanaweza kuzi experience, especially the leaders, the team leaders, the captains wanaweza ku experience kutoka kwa FKF, kutoka FA, na wameweza kuongea hizo changamoto.
Isitoshe, Waridi na ambaye ni rais wa muungano wa vijana wa Kenya Youth Organization alitoa wito kwa shirikisho la soka nchini FKF kutimiza ahadi zake kwa vijana, akiitaka serikali na mashirika ya kibinafsi kuunga mkono juhudi za ukuaji wa kimazingira na michezo, jitihada ambazo zitapelekea kuongezeka kwa utalii na kubuni nafasi za ajira kwa vijana.
Na ni kuomba ya kwamba katika national government, katika national ya FKF na FA waweze kuhakikisha kwamba wanaangalia wakuu wao katika kaunti tofauti tofauti ikiwepo Lamu County. Changamoto tu ni the same. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu pia hiyo iko pesa katika vitengo tofauti tofauti, na mimi kama shirika la Waridi Foundation tutaweza kutembea pamoja ili tuhakikisha kwamba vijana wanakaa busy, na pia tuna fight violent extremism na drug abuse and substance ambayo iko rampant hapa Lamu.
Washikadau hawa sasa wametunga macho kwa serikali kuu na ile ya kaunti ya Lamu, wakitarajia kuongezeka kwa juhudi za kuunga mkono mchezo wa soka ambao wanasema kuwa umetelekezwa kwa muda mrefu.
So ninaomba jambo muhimu sana kwa President Hussein ahakikishe CFS na FKF wakae pamoja, wafanye kazi pamoja, kusiwe na mvutano katika county level, kwa sababu ukiwa na mvutano baina ya FA na FKF tunaumiza hawa talantas. So ni ombi langu kubwa kwa President Mr. Hussein Mohamed, hakikisha hawa watu wawili CFA na FKF wafanye kazi pamoja mashinani.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Lamu.